Yeah.
Ya furaha kuwa kubwa, lakini wenzako pia wanakuambia kwamba tambeni mnavyotamba, lakini hamwezi kuwatisha kwa lolote kwa kufika fainali.
Kwa kigezo kipi? Labda wao wanachokisema wao, kwa kigezo kipi? Kwamba sisi hatuwezi kuwatisha wao kwa kigezo kipi?
Washafika wao.
Washafika? Wameshafika lini?
One walishwa ni medali.
Kwa sababu wakisema kwamba Yanga walishafika fainali, walifika fainali lini?
Wewe kumbuki?
Mimi sina kumbukumbu, kiukweli kumbukumbu hiyo sina.
Kwa
Mimi na kumbukumbu ya mnyama Simba Sports Club mwaka 2025, sawa. Na tarehe ambayo iliyochezwa, tarehe maalum, tarehe 27, sawa, kwamba Simba ameingia fainali ya shirikisho. Mimi ndio kumbukumbu yangu nachokijua mimi.
unachokijua wewe.
Na ameingia mnyama kutoka kule nchini South Africa, ameingia jana saa 2:30. Ndio kumbukumbu yangu. Kumbukumbu yenyewe mimi sina.
Sasa kwa hicho wanachokisema wao mwatishi, nyewe unaona kisemea vipi?
Sasa inawezekana wasema kwamba sisi hatuwatishi kwa sababu ya mapungufu yao waliokuwa nayo. Yes.
Wao mfu gani?
Kwa sababu Yanga wanafahamika ni watu ambao mashabiki wa Yanga wote wanafahamika wana mapungufu makubwa, wao ndio wanaongoza wa unywaji wa visungula.
Wanaongoza?
Wanaongoza unywaji wa visungula, na ndio maana ukiwapima haki zao ziko sawa.
Vipi hiyo?
Lakini sio mimi, sio kosa langu, ni kosa hata hadi Manara alisema wenye akili ni wawili tu, baba yake mzee Sande na mzee Kikwete. Kwa hiyo kwamba hilo kitu ambacho kama sasa hivi kama gwaide nyuma ageuka. Sawa. Kwa hiyo akisema wao sisi hatuwatishi, mimi sishangai. Wana matatizo makubwa ya kiakili.
So ni maneno tu hao.
Wahenga walisema maneno mengi hayavunji mfupa. Kwa hiyo wao kazeni kuongea, waache waongewe. Lakini Simba sasa hivi ndio habari ya mjini.
Kama ndugu yako Kizinga anavyosema kwamba hata huko kwenyewe mlivyoenda mmeenda kwa ushirikiano wa Kafu na marefali, na maana wote wamewabeba kwa wapelekeni fainali.
Ukimwangalia vizuri Kizinga, kuna kitu utakiona juu yake. Sawa. Kizinga ukimuona ghafla hivi utajua ni msomi. Lakini kwa mara ya pili kumbe yeye ndo anaongoza genge la kunywa visungula. Wallahi tena. Kizinga yeye kwamba kikaa kwenye ofisi yake mara kwa mara kinywaji chake ni visungula. Kwa hiyo kwamba siwezi kumshangaa Kizinga ameongea kitu gani. Lakini kwa sababu ndio upeo wake wa akili umeishia hapo. Niwaeleze, kwa Simba hii haijawahi kutokea Simba bora kama hii toka mimi nizaliwe.
Simba kina Mpanzu.
Yaani Simba ya huyu sio Mpanzu, huyu anaitwa Ngariba.
Kariba. Nimelikosea kumbe.
Ukisema Mpanzu unamkosea, huyu anaitwa Ngariba. Na unafahamu asili ya Ngariba haogopi haja ndogo. Kwa hiyo unasema Mpanzu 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 Mpanzu, unamshushia heshima yake. Na kwa mtu yoyote anayemwita Mpanzu heshima yake anamshushia. Aanze kusema Ngariba. Sawa? Mpanzu hapo kidogo atakuwa amemtukuza. Kama wenzetu Ulaya wanamtukuza, sisi watu tumtukuze.
Au Volcano.
Au semaji la Kafu linasema ni volcano. Ni mtu hatari sana. Kwa hiyo kama Kizinga anasema Simba Sports Club wamebebwa kwa Simba hii, kila timu watakayecheza nayo, kila timu ikutana na Simba ni lazima timu pinzani watasema Simba anabebwa. Hii Simba imekuwa ni bora mpaka inakela.
Licha na ubora huo na licha ubora wa Mpanzu, lakini kuna mmoja mchambuzi anaitwa Ambokile nilizungumza naye, alisema ya kwamba Mpanzu licha kufanya makubwa yote katika klabu ya Simba na kuipeleka fainali, lakini bado ubora wake kwa Yanga akienda pale anatulia benchi, hana maajabu.
Sasa Ambokile huyo ambaye Ambokile yeye anajiita chuma cha Mjerumani.
Chuma cha Mjerumani.
Si ndio hivyo? Ambokile yeye uelewa wake ndio umeishia pale. Ila simshangai sana, unajua wachambuzi wengi wanaongoza sana kupokea rushwa. Wallahi wa billahi nakwambia, mama yangu mwanamke, wachambuzi wengi wanaongoza kupokea rushwa.
Kwa maana gani?
Kwa sababu Ambokile ukimwangalia mwanzo alikuwa anaongea vizuri, sasa hivi amebadilika. Maana yake nini? Tayari Ambokile yule ashapokea rushwa. Au Yanga wameshamwita shampa posho, na mimi najua.
Kabadilika vipi? Kabadilika vipi?
Sasa anasemaje kwamba eti Ngariba ubora wake wote hawezi kwenda kufanya chochote kabla Yanga? Haiko sawa Ambokile. Yule Mpanzu, Ngariba Mpanzu, Yanga hawataki kucheza na Simba. Sawa, ni kwa sababu ya Mpanzu. Kila wakimloga ili aumie, haumii.
Unataka kuniambia Yanga wanamuogopa ile Mpanzu?
Wanamwogopa Mpanzu, sio mtu mwingine. Yanga timu mzima Yanga, kila wakikaa wakiwaza wanamuona yule Ngariba Mpanzu, wanamloga logeke amejiganga. Wakimpiga chuma zote, yani Mpanzu yuko vizuri. Maana yake ni Mpanzu anasema ili akamilike Ngariba kuwa yeye ni Ngariba mwenyewe, ni lazima aende akawatalii wachezaji wote wa Yanga.
Ndio maana kina Kizinga wanasema hawachezi.
Sio na ndio maana Kizinga wasemaje? Hawachezi. Kizinga asema hachezi, Uchebe kidogo juu za mikono na akili. Lakini Uchebe akili zake zinayumba. Wakati sawa, wakati sio sawa. Akili za Uchebe sawa na maji ya bahari. Maji kubwa, maji kujaa. Kwa hiyo siwezi kumjaji Uchebe kama ana akili sana. Bora Kizinga amesimama katika upande wake. Niseme kwamba kina Kizinga hawataki kucheza hiyo dabi kwa sababu ya kumwogopa Ngariba Mpanzu. Na Mpanzu amesema yoyote ambaye atakaye kutana naye hiyo mechi ya dabi, yeye lazima atawataili. Na Kizinga na wasiwasi na pia hajatailiwa. Yaani na mashaka makubwa sana Kizinga naye pia hajatailiwa. Na ndio maana hamtaki kucheza dabi.
Wanahofia.
Wanahofia kwamba sio nahofia, Kizinga anahofia na mwenzake Uchebe akicheza na dabi, sawa, tayari Mpanzu lazima atamtaili. Hiyo ndio shughuli ambayo ilikuwepo.
Lakini pia kuna kina Pacome huku pia.
Pacome yupi? Pacome Zouzoua. Yule Pacome rafiki yangu ana miaka 62. Pacome ni babu lile. Yaani yule Pacome na kuna mzee mmoja pale makumbusho, sawa, anachoma mahindi. Yule mzee yule pale yule Pacome, yule mzee bado amfikiri Pacome. Pacome baba yangu mzazi amesoma naye wote. Na ndio maana Pacome hakuna timu yote ambayo inamhitaji nchi mpaka Afrika yote. Nani anamhitaji timu Pacome?
Mnamtaka.
Nani?
Mlikuwa mnamtaka kipindi.
Sisi Simba tumtaka Pacome.
Maji alisemaga.
Sisi hatuna akili sisi. Yaani kumtaka Pacome inaonekana hiyo klabu imeishiwa maarifa. Pacome labda aende Fountain Gate, aende Ken Gold, ndio sehemu zake zile. Sio Pacome aende mnyama Simba Simba. Akienda Simba pale anakaa namba gani? Hebu niambie. Namba ipi wewe Pacome unaona kwamba atakaa?
Mpanzu.
Afu acha matusi wewe. Acha matusi wewe.
Hawezi kukaa pale.
Acha matusi wewe. Acha kumvunjia heshima Ngariba Mpanzu. Yaani Pacome Simba hana namba hata ya hesabu hana. Kwa sababu uwezo wa Pacome hata Budo mwenyewe hajamfikia.
Hii.
Hey, uwezo wa Pacome Budo mwenyewe hajamfikia. Yule Budo Mutale hajamfikia.
Acha mambo yako.
Allah, walikuwa hujui? Ndio nakupasha hivyo.
Mimi sijui. Kwa kama uongo hivyo.
Uongo. Sasa kama uongo angalia leo. Utajua kwamba kweli mimi nazungumza ni uongo au kweli. Utaangalia leo ndugu zako. Chochote utakachokifanya utajua kwamba Pacome ni babu au sio babu.
Unamwambia Pacome na Budo, unaondoka na Budo.
Mimi ukiniwekea Pacome, ukiniwekea Budo, mimi chaguo langu la kwanza ni Budo.
Yaani Pacome hapo nyumbulika kote Budo, kila mtu kila siku anadondoka dondoka kibalo na Budo.
Sasa siwezi kumchukua mchezaji ambaye kwamba anapiga chenga ajui anaelekea wapi. Mimi nataka nimchukue mchezaji ambaye anapiga 1-2, anagonga, anaachia, anagonga, anaachia, anajua anaenda wapi.
Pacome ajua anaenda wapi? Hajui.
Mkuulize swali. Chenga zake zinaishaga wapi?
Ndani ya goli.
Amefunga goli ngapi?
Tosha.
Wewe vipi? Kwa hiyo mimi niwaeleze kitu kimoja. Mashabiki wa Yanga wengi wana kiwewe.
Unaona?
Mashabiki wa Yanga wengi wana kiwewe. Sawa. Yaani ukiwakuta wakikaa sehemu wakiwa wanaongea, umwangalie vizuri. Anaongea yuko sawa? Kwa sababu sasa hivi mshabiki wa Yanga ili aongee ni lazima boost.
Afanyaje?
Yaani mshabiki wa Yanga ili aongee ni lazima boost ili aongee. Kwa sababu hana ujasiri wa kuongea, anaongea nini?
Leo nimezungumza na Kizinga kwa leo kabusti na wewe. Leo nimezungumza na Kizinga kwa naye pia kabusti.
Nimeona interview za Kizinga. Nimeona interview za Kizinga. Nikasema ndugu yangu Kizinga huyu tayari ameshabusti. Ana ujasiri wa kuongea maneno kama yale. Ya maneno ameongea Kizinga amebusti. Na sio Kizinga peke yake, mshabiki yoyote na mwanachama wote wa Yanga, awe kijana, awe mwanamama, awe babu, mpaka injinia mwenyewe akiongea amejibusti.
Na ndio nimetoka kuzungumza naye kwenye kubusti kwake hapo hapo, alisema kwamba nyewe kupita huko ni marefa na Kafu wameshirikiana kuwapeleka, alivyosema pia.
Sasa kama Simba tumeshirikiana marefa na Kafu, mbona hawajashirikiana? Kama umeongea na injinia kwamba Simba tumeingia fainali kwa sababu tumeshirikiana marefa na Kafu, na yeye ndio mwenyekiti wa vilabu, mbona yeye hajashirikiana? Inaingia kilini kweli hiyo?
Ubora wao na watosheleza.
Haiko sawa hiyo.
Ubora wao.
Sio ubora wao. Yaani kwamba yani kiuhalisia sawa. Ukiweka hapa Yanga, ukiweka hapa mahindi, chukua mahindi utafuna kula, utafaidika. Wallahi nakwambia.
Yanga kuelewi hapo.
Wallahi nakwambia, mama wangu mwanamke. Yaani weka mahindi, weka Yanga, chukua mahindi tafuna, Mungu atakusaidia. Ila ukichagua Yanga, maana yake umelaaniwa. Ndio klabu ambayo sasa hivi imelaaniwa, na leo utajua nini kijacho leo.
Unataka kuniambia ukipewa mahindi ndio ukachambue pale na huku umewekewa Yanga ukaangalie burudani utaenda kwa mahindi.
Yaani ukiniwekea mahindi, ukiniwekea Yanga, maana yake mahindi nichambue, nichukue unga nipepese. Sawa? Ili nipeke mashineni. Alafu Yanga iko hapa. Mimi naenda kuchukua mahindi na pepesa nipeke mashineni. Niseme ukweli, na siku zote wahenga walisema msema kweli ni kipenzi cha Mungu. Hata maandiko yamesema kila atakayesema kweli basi atamkaribia Mungu. Sasa niongope ili iweje? Yaani niende motoni bila kutaka?
Lakini ukiangalia Yanga kwenye ukiachana na ligi hadi FA pia ukiangalia hapo vizuri sana kwenye uchezaji wao, lakini licha wao ndio wanaongoza pia kwa upatikanaji wa magoli mengi.
Sasa Yanga kabla hajacheza, Yanga msimu kabla hajaanza kucheza, tayari Yanga ana pointi takriban 48.
Ya kutosha.
Yaani yeye hajaanza kucheza, ana pointi takriban ya 48. Kwa hiyo magoli kwake kupata magoli mengi, na ukiangalia timu zote ambazo amepata magoli mengi tayari wana nembo Jibusti,
Inamaanisha nini hapo?
tayari wana nembo GSM. Zile ni timu ambazo tayari ameshaziwekeza. Neno kujiwekeza maana yake nipe nikupe, washapeana. GSM ametoa na ile timu na pia imetoa.
Unataka kusema upatikanaji wa magoli mengi kwa Yanga ni kwamba kuna vitu fulani wanatoa toa pale.
Unajua mheshimiwa mstaafu, mheshimiwa mstaafu ambaye rais wetu kipenzi anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kusema na mnukuu tu, alishawahi kusema kwamba ukizoea kula wenzako na vyako na pia jiandae kuliwa.
Alisema